Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo, imesema inataraji kutengeneza mfumo wa kielektroniki ambao utaweza kubaini maafisa ugani wasiofanya kazi kwa ufanisi kwa kuona kazi zinazoendelea wakiwa kwenye maeneo ya kazi, ikiwemo kutoa ushauri kwa wafugaji pamoja na kutibu mifugo.
Tunataka kuimarisha mfumo wa huduma za ugani ili tuweze kujua anayewajibika na asiyewajibika. Na katika eneo hilo tutatengeneza mfumo wa kielektroniki ambao utawasajili ninyi nyote na utawasajili wafugaji wote, ili leo tukitaka kujua hapa Makambako mjini kata X, kata ya jirani hapa inaitwaje? Kata ya Makambako. Mimi nikiwa ofisini nataka kujua afisa ugani wa kata ya Makambako anafanya nini leo, katembelea wafugaji wangapi, katembelea kikundi gani cha wafugaji, kikundi hicho kiko wapi, na ni nani aliyepokea huduma, tuweze kujua kwamba leo afisa ugani A ametembelea wafugaji 10 katika kijiji X, na wao wamekubali huduma aliyoitoa ni hii, na wao wale waliopokea huduma waseme tumemuona afisa ugani ametoa huduma na namba zetu za simu hizi, ili mimi nikiwa kule Dar es Salaam au Dodoma au hapa Makambako niweze kujua afisa ugani wa Makambako leo kafanya nini. Hiyo ndiyo njia ya kuimarisha utendaji kwa maafisa ugani na kwenye sekta hizi za uzalishaji. Nitaanza mimi na nitawashawishi wenzangu wa kilimo, wa uvuvi na maliasili ili tuweze kwenda kwa pamoja. Inawezekana kweli hamna vitendea kazi, lakini hata jirani yako, wale majirani tu wanaokuzunguka pale, wengi wenu hamjui hata kama wanafuga mbwa au wanafuga paka, wana nguruwe humo ndani, wanaishi na kuku humo ndani. Afisa mifugo nyumba ya tatu, nyumba ya nne, hujui kinachoendelea. Kwenye jambo hili hatuwezi kuendelea hivyo milele, na mimi kazi yangu ni kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kwa kipindi nitakachoaminiwa na Mheshimiwa Rais nitafanya mabadiliko makubwa.
Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Tixon Nzunda wakati akifungua mafunzo yaliyowakutanisha maafisa mifugo kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo pia amesema ili kulinda afya za mifugo na watumiaji, serikali kupitia Wizara ya Mifugo inatarajia kujenga majosho 260 ndani ya mwaka wa fedha 2022/2023.
Lakini pia tunahitaji kujenga majosho, na ndio maana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndani ya mwaka huu inakwenda kujenga na imekwishaanza kujenga majosho 260 kwa wakati mmoja, na nadhani hili halijawahi pia kutokea. Kwa hiyo kusiwe na kisingizio, na ndugu viongozi katika ngazi za mikoa, halmashauri, wakurugenzi watendaji wa halmashauri, kwenye jambo hili hakuna siasa, ni science. Tuwaache wataalamu wasimamie masuala ya chanjo na afya za mifugo kwa mujibu wa taratibu na misingi ya sayansi ya ufugaji bora. Ninatoa wito kwa maafisa ugani, simamieni kazi hiyo kwa weledi wenu wote mkubwa, simamieni kazi hiyo kwa bidii na simamieni kazi hiyo kwa misingi ya uadilifu. Hiyo serikali imeamua kujenga minada 45 ambayo pia haijawahi kutokea. Na katika Hii minada 45 ya awali na upili, ndani yake kutakuwa na mizani. Ile mizani itakuwa kwenye kila mnada kuna mzani, lakini tumetengeneza mfumo wa kielektroniki ili ng'ombe wa Tanzania aweze kununuliwa na yeyote, kwa sababu yeyote aliyoko Uarabuni, aliyoko Uingereza, aliyoko Marekani atamuona ng'ombe anaingia kwenye mnada, anapiga pichwa, anaingia kwenye mfumo, na mfumo unaweza kusoma na yeyote, na mnada huo uwe huru ili wafugaji waweze kupata mapato makubwa na kuondoa wale mnaowaita magaragaja waanze kutafuta kazi zingine za kufanya.
Baadhi ya wadau na viongozi wa serikali akiwemo katibu tawala wilaya ya Njombe Emmanuel George wanasema ili kuinua sekta ya ufugaji, maafisa mifugo wanatakiwa kuongeza juhudi za kutoa elimu kwa kuwasaidia wafugaji kufanya ufugaji biashara ambao unatengeneza faida kubwa na hauathiri mazingira.
Wabadilike kutoka kwenye biashara ambayo wamekuwa wakiifanya ya kila siku ya kawaida, wanasema ile ya subsistence livestock keeping, kwamba kutunza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tuitransform sasa sekta hii ya mifugo kwenda kwenye commercial livestock farming, kwa maana ya kufuga kwenye tija. Lakini pia mifugo imeonekana ama imekuwa ikionekana ni kwamba ni sekta ambayo haipewi kipaumbele, lakini ni sekta ambayo watu hatuijali sana, lakini ni kati ya sekta ambazo ni sekta kubwa ambayo inaweza kuleta mabadiliko, lakini pia inaweza kuleta tija, inaweza kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia maendeleo ya hata halmashauri zetu. Tulikuwa tukiongea na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba ifikie kipindi sasa tuone mifugo ikichangia asilimia kubwa kwenye mapato ya halmashauri, lakini huwezi kuchangia bila wanasema kuinvest katika hiyo mifugo. Tuinvest kwenye mifugo kwa maana ya tuinvest akili, tuinvest muda, lakini pia tuinvest na miaka inayokuja kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia na mabadiliko ya population, kwamba sasa hivi tunachotakiwa kwenda sasa ni kuhamasisha wale ambao wanafuga mifugo mingi, tutoke huko tufanye extensive livestock farming, kwamba tunakuwa na mifugo michache, tunaweka sayansi pale kwa ajili ya kupata mavuno mengi kwa maana ya maziwa pamoja na nyama.
Baadhi ya maafisa ugani wameiomba serikali kuendelea kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Tija ndogo. Kwa hiyo ina maana kwa maelekezo ya Katibu Mkuu pamoja na haya mafunzo ambayo tunakwenda tumeyapata leo, ina maana tunakwenda sasa kuongeza tija kwa wafugaji, maanake kwa mnyama mmoja badala ya mfugaji kufuga wanyama wengi, sasa ina maana kupitia mnyama mmoja anayefugwa, iwe ni ng'ombe wa maziwa, iwe ni ng'ombe wa nyama, au iwe ni kuku, vyovyote vile, tunatarajia kwamba kupitia mnyama mmoja tuweze kupata tija kubwa ambayo itaweza sasa kupunguza idadi kubwa ya mifugo ambayo kwa sasa hivi sasa imekuwa ni kikwazo kikubwa kwenye uharibifu wa mazingira.
Moja ya maelekezo ni kwamba na nyie mkao mfano kwamba tunapozungumza afisa mifugo nawe umefuga vipi ili kwenu?
Hili ni jambo ambalo nadhani tutakwenda kulifanya na baadhi yetu wanafanya, lakini swali kubwa lilikuwa je, tunafuga kibiashara kama ambavyo maelekezo yake aliyatoa? Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wanafuga, ina maana sasa hivi wanatakiwa kwenda kubadilika sasa na kuanza kufuga kibiashara ili hiyo mifugo tunayoifuga sisi kama maafisa mifugo sasa iweze kutumika kama mashamba darasa kwa wafugaji wengine. Ninachofahamu ni kwamba ukiwa unaongea bila kutenda, wafugaji wetu wengi wanakuwa hawaamini unachokizungumza. Kwa hiyo kwa kwenda kufuga sasa kibiashara, ina maana hata unapomwelekeza mfugaji, unampa elimu yote ya ufugaji, itakuwa rahisi sasa kwake kuweza kufocus kutizama sasa yale unayoyafanya wewe. Kwa hiyo tukiwa na mifugo mizuri sisi wenyewe kwanza ya kibiashara, kwanza sio kweli kabisa kwamba maafisa mifugo waliopo wanatosheleza. Kwa mfano nikupe mfano kwenye halmashauri yetu, sisi tuna mitaa 54 na vijiji 14. Kwa hiyo tunatengeneza vijiji pamoja na mitaa 68. Lakini tuna maafisa mifugo 12 tu ambao hawawezi kusambaa kwenye haya maeneo yote. Lakini kwa nguvu kazi tulionayo sasa ingeweza kusaidia kama sasa ingekuwa huyu afisa mifugo angeweza kupewa chombo cha usafiri. Kwa sababu anachotakiwa ni kwanza kuweza kulifikia eneo kwa wakati na kuweza kuhudumia wafugaji wengi. Kwa hiyo kwa wakati huo huo anakuwa anaitwa kwenye eneo moja, lakini anatakiwa pengine kilomita 12 kwenye eneo lingine ambako mfugaji pia anahitaji Msaada wake. Kwa hiyo asipokuwa na chombo cha usafiri, hilo ndo tatizo kubwa.
Mnataka serikali wasaidie nini sasa ili muenende sasa na hiyo kasi ambayo serikali pia inahitaji kufikia?
Nashukuru sana kwanza, nimemsikia katibu mkuu tayari ameshazungumza kwamba wamekwisha kuandaa karibia pikipiki 1200 ambazo watazigawa kwenye kanda mbili. Kanda ambayo kuna uzalishaji mkubwa wa ng'ombe wa nyama, lakini kwenye kanda ya pili ambao kuna uzalishaji mkubwa wa maziwa. Halmashauri ya mji Makambako ni mojawapo ya halmashauri ambazo ziko kwenye mkoa wa Njombe ambao kuna uzalishaji mkubwa wa maziwa. Kwa hiyo tuna hakika kwamba hivyo vyombo vya usafiri vitakuja kwetu na hatimaye vitaweza kutusaidia sasa ili maafisa mifugo wetu waweze kuwafikia wananchi kiurahisi.
Kutoka mjini Makambako mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale.